Bwana, mimi naitwa Ramadhani Mkwakwate aka Sungu Mtata. Bwana, maandalizi nao ya kutosha, nimejiandaa kwa kutosha. Bwana, kwa kila kitu kwa kuendea mechi yangu ya tarehe 26. Bwana, Legani Pancho jiandae muda wote, yani unalala. Mimi nimejiandaa kwa kutosha, kocha yangu kanyigia madini ya kutosha. Bwana, kiroho mbaya wanangu hapa. Bwana, mimi nimepokea vizuri na nafasi mzuri, nashukuru sana kwa kwenye bondia wa kimataifa na imani ya Toboi kuja kumuonesha wabongo tuko vipi yani. Mimi na 100%, yeye kama na 69, mimi na 100%. Sababu nafanya mazoezi vya kutosha, na power, na nguvu, na spidi, na kila kitu yani. Daily naamka asubuhi, mchana, jioni, kwa kila kitu. Mashabiki zangu naambia mimi kiroho mbaya yani lazima alale, yani mapema tu. Kama alipoteza mechi mbili, hii itakuwa ya tatu. Na mimi sina kawaida ya kupoteza kabisa, yani akikanyaga nyayo hizi sawa, kanyaga na miba mikali. Yani miba mikali sana. Yani hapa kanyaga moto wa kutisha. Wanangu kibao wananisupport kama hivi mnavyoona, yani ushindi lazima, yani kama mnavyoona kocha yangu ananisimamia daily, ya ananyigia madini vya kutosha. Lazima nishinde na ushindi upo. Na waahidi wa Tanzania ushindi upo, lazima nishinde. Mimi namwambia mpinzani yani ajiandae vya kutosha, kama kajiandaa, mimi na imani kajiandaa kwa kupigwa. Kama kajiandaa kwa kupigwa na mimi nitakuja kumpiga. Mimi sina kawaida ya unyonge, lazima alale. Bwana, hapa akiona mwenyewe lazima akubali. Mimi sina kawaida ya kushindwa. Mimi kila siku nashinda wanangu. Oya, kiroho mbaya hii hapa, yani mapema tu mimi namaliza kazi. Legani Pancho, Sungu Mtata hapa anaongea, ukiniona kaa mbali kabisa yani mwanangu.
Mimi kwa majina naitwa Jafari Baruti, ni kocha mlipuko kama jina langu. Sijawahi kufanya kazi chafu. Ninaamini bondia huyu wa Kikongo kama hatoacha ngumi, lakini atakuja kuhadisia ngumi ni nini. Sijawahi kufanya makosa katika mikono yangu hii unavyoiona. Kijana hajawahi kupoteza fight hata ya dawa. Kuna wengine wanatambaa kwenye ringi. Wakongo wajiandae kubeba mzoga kupeleka Kongo. Na sumu sio hii tu, ziko sumu hapa za hatari. Na pia nataka kumuomba sana Semunyu anitupie sana jicho kwa karibu. Mabondia wangu ni wazuri, mabondia wangu wanahitaji support wapate kusonga mbele. Kwa hiyo nataka nimuombe sana anapozunguka kote asiache kutupa macho hapa kwenye hii gym. Mfano mzuri hawezi kumaliza na hawezi kumaliza na ataishia pabaya. Anaweza hata akaacha ngumi zenyewe akaziona ngumi kumbe ni sumu. Hajawahi kukutana na bondia mgumu kama huyu kupitia mikono hii. Kwa hiyo mimi nataka niseme Watanzania waje kwa wingi washuhudie ni kitu gani kilijitokeza na kuna makocha wa aina gani wamejificha hapa Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla wake. Wana vitu vya aina gani vya kuweza kufanya kuleta shida na makocha wengine wa mataifa mengineo wakajiuliza huu ni bondia wa design gani. Nataka niwaonyeshe mfano kupitia kwa huyu bondia wa Kikongo kwa kijana wangu Ramadhani Mkwakwate.
Shukran.
Aisee, cha kwanza kwa majina naitwa Sebastian Deo aka Mabavu, yani nguvu nyingi, jitu la kazi, jitu la msitu. Eh bwana, cha kwanza namuongelea huyo Mkongo. Alicheza mechi na Amiri Matumla kapotea, lakini nina imani hajapigwa vile inavyostahili kupigwa. Safari hii ikaingia kwenye msitu ambao hakatishi binadamu. Umeelewa eh? Anakutana na Ramadhani Mkwakwate, sparring partner yake ni mimi mwenye nguvu nyingi zisizokuwa na kiwango, mtambo ambao unawaka. Na nawaambia huyo Mkongo mbele ya Ramadhani Mkwakwate Mimi mwenyewe natoa madini yangu Ramadhani Mkwakwate kumpa sparring tafu kusudi uwe jamaa asimalize. Yaani kivyovyote atoki, kwa sababu tuko nyuma yetu tuna mashine ya kazi hapa. Kocha Senpai Gobaziti ndo kila kitu kwetu. Yaani uwezo unaoona mkimwona Sebastian Deo anafanya kitu au Ramadhani Mkwakwate anafanya kitu, basi ujue kocha Gobaziti ndo kila kitu, ndo anayepika, ndo anaandaa vitu jikoni.
Kwa majina naitwa Salumu Atibu. Kwanza mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Wakongo siku zote asili yao ni kukatika viuno. Sisi tunapigana Wabongo, unajua eh? Kwa hiyo sisi hapa tunakuja kumpiga kama ngoma.
Sawa sawa.
Tunakuja kumpiga kama begi.
Yeah.
Bondia wetu Sungu Mtata amejipanga, atapigwa mama mkanye mwanao.
Yeah. Yeah.
Yaani hataki asiaya, hataki tatalala tu.
Yeah. Masomo leo.
Yaani tunakuja kumlambisha sakafu. Siku zote sisi huruma sio malezi.
Yeah.
Na tukienda ulingoni tukikanyaga ringi hatumpaki mafuta.
Yeah.
Yaani sisi tunampiga kama ngoma.
Tunaponda mpaka tuna,
Tunapiga yani. Akitaka tunapigana, akitaka kucheza tunacheza.
lakini lazima.
Tumejipanga kila vitu, lakini lazima apigwe. Sisi hatukati viuno, yani unaenda kutoka viuno kwao huko.
Yeah.
Tunampiga vizuri tu.